Asante sana.
Hivi majuzi pamekuwa na wimbi la wasanii wengi wakiibuka mtaani wakitoa kazi zao bila kufuata utaratibu. Unawashauri nini?
Nadhani muda mwafaka sasa wa kufuata utaratibu, kwa sababu bila kufuata utaratibu kinachofuata ni manunguniko kwamba nimeibiwa, nimefanya hivi, nimefanywa hivi, nimefanywa hivi. Lakini ukiufuata utaratibu huwezi kuibiwa. Ukiufuata utaratibu hawawezi wakaja watu wenye kudurufu. Ukifuata utaratibu ambao unatueleza katiba inasemaje, sheria inasemaje, kila mtu anayefuata sheria, sheria tumeitunga wenyewe, kwa lazima tuitii. Kwa hiyo kama tunaweza tukaitii, inaweza ikatupatia nini? Faida. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba kazi zetu tunafanya vizuri sana. Na sasa hivi tumebadilika baada ya Watanzania kutukosoa kosoa hapa mara mbili tatu. Kwa hiyo hata mtu anaingia shooting anaenda kufanya kitu kizuri, lakini una uwezo sasa wa kufanya kitu kizuri lakini usipate faida ya kitu kizuri, kwa sababu wezi ni wako wengi kuliko wewe ambaye mtu mmoja unafanya kitu kizuri. Kwa hiyo ndio maana sisi tumeamua kushirikiana na TRA leo, kushirikiana na Msama Auction Mart, tumeshirikiana nao kwa mikataba maalum kwa ajili ya kuweza kuwasaidia sasa wasanii kwenda katika sheria maalum.
Timu Uzalendo Kwanza ama Uzalendo Kwanza mpaka sasa hivi ina jumla ya wasanii wangapi?
Timu ya Uzalendo Kwanza tuko watu 600 kwa mkoa wa Dar es Salaam, lakini tumeenea Tanzania nzima. Ukijumlisha including ya Tanzania nzima tuko watu milioni 3 na something, milioni 3 na something mpaka niwaangalie ofisini, lakini tuko watu wengi na maombi yanazidi kuingia. Na Uzalendo Kwanza haupo kwa ajili ya wasanii peke yake. Uzalendo Kwanza upo kwa ajili ya wewe Mtanzania ambaye una nia ya kuwa mzalendo. Uzalendo Kwanza ni jukumu la Mtanzania, sio jukumu la mimi Steve. Mimi ni kiranja tu au mimi ni mwalimu mkuu tu. Wajibu wa kuwa mwalimu mkuu ni kuhakikisha walimu wanaingia wapi? Darasani. Kwa hiyo wajibu wa kuwa mimi kiongozi wa Uzalendo Kwanza ni kuhakikisha Watanzania wenzangu, hususan vijana wa taifa la leo ama kesho, kuwa wazalendo katika taifa la Tanzania.
Uzalendo Kwanza mtu akiitazama ama akifikiria haraka ni kitu ambacho kinahusu sana wasanii kuwa na uzalendo tu, lakini je, nini maana halisi ya Uzalendo Kwanza? Je, inahusika kudistribute kazi za wasanii ama ni kundi tu ambalo lipo kwa ajili ya kazi za sanaa?
Uzalendo Kwanza sio kundi kwa sababu liko kwa ajili ya sanaa. Uzalendo Kwanza imegawanyika katika makundi mengi sana. Uzalendo upo kwa ajili ya kulinda mipaka ya nchi yako. Sisi wote lazima tuwe wazalendo. Sisi wote ni askari katika taifa la Tanzania. Uzalendo Kwanza upo kwa ajili ya mama na mtoto kujifungua salama. Bila nesi kuwa mzalendo hatuwezi kupata taifa la watu la vizazi bora. Uzalendo Kwanza lipo kwa ajili ya elimu. Umeshanielewa? Bila mwalimu kuingia darasani hatuwezi kutengeneza taifa la watu wenye elimu iliyo bora. Uzalendo Kwanza lipo kwa ajili ya utalii. Utalii wetu ni mkubwa sana. Tuna ardhi na rutuba ya kutosha. Umeshanielewa? Bila kuwa wazalendo watu hawawezi kwenda kulima, tukauza mazao ndani ya nchi na nje ya nchi. Bila kuwa wazalendo hatuwezi, tunataka tufufue viwanda. Hivi viwanda vinafufuliwa na nani? Na sisi wazalendo. Tunao matajiri. Matajiri hawa wa Tanzania wanaamini kwamba investor lazima atoke nje. Lakini tunao matajiri ambao wanaweza kuwa investor na wao wakaajiri wale watu wa nje kuja kuwa ndani ya. Umeshaelewa? Huo ndio uzalendo. Lakini uzalendo kwanza lazima tulipe kodi. Unapolipa kodi, serikali yoyote inalipa kodi. Unapolipa kodi ndio tunatengeneza mashule. Umeshanielewa? Sasa hivi kuna mashule ya watu binafsi wanapandisha ada wanavyojua wao, kwa sababu serikali kama serikali ilielemewa. Sasa tunapolipa kodi ndio serikali inapokuwa na hela ndio tunapotengeneza zahanati bora na ndio tunapotanua wigo wa shule zilizo bora mjini mpaka vijijini. Huo ndio uzalendo.